Rais William Ruto ametimiza ahadi yake ya washindi wa Tuzo za Kalasha kutoa nyongeza ya mamilioni ya fedha huku vitengo vipya vya tuzo hizo vikizinduliwa. Katika hafla iliyofanyika huku KICC, serikali ikitenga shilingi milioni 40 kwa ajili ya filamu za maudhui kuhusu nyumba za bei nafuu. Mkuu wa mradi maalum wa Rais, uratibu na ubunifu humu nchini, Dennis Itumbi, amesisitiza kuwa wabunifu sasa watashirikishwa moja kwa moja katika kuunda sera na kutokomeza tovuti haramu za filamu. Mwanahabari wetu Michelle Mwangi ametuandalia taarifa ifuatayo.
The People's Choice Award TV drama, Kevin.
Kufuatia ahadi ya Rais William Ruto wakati wa Tuzo za Kalasha wikendi iliyopita, msisimko mpya umetanda miongoni mwa wasanii na wabunifu wa maudhui.
We are here to fulfill a promise by the president to both to the awards, to the increase in the awards.
Katika safari hii, mwelekeo umehamia kwenye tasnia ya filamu. Serikali imetenga kima cha shilingi milioni 40 ambazo zitagawanywa katika vitengo vinne kuu, ambapo kila kitengo kitajinyakulia shilingi milioni 10.
I have had a clarity meeting with the president this morning, and the categories are going, filmmakers are going to have a category on SHA and housing, and content creators are also going to benefit from that. So this amount is going to go to 40 million.
Katika hatua hii, mkuu wa miradi maalum ya Rais na uratibu wa ubunifu wa uchumi Dennis Itumbi amethibitisha kuwa wabunifu wenyewe watashirikishwa katika kamati ya kuunda sera ili kuhakikisha sauti zao zinasikika.
My friends here be the ones who are running the actual strategy in the ministry as directors and secretaries. So we are also involving creators as part of policy in government.
Juhudi hizi zinaenda sambamba na operesheni kambambe ya kufuatia tovuti zote haramu zinazopeperusha filamu za humu nchini bila idhini, hatua itakayookoa mabilioni ya fedha yanayopotea kila mwaka.
If you think you know some link that has been advancing this piracy, let us know, because within these 14 days we intend to block all illegal streaming platforms on Kenyan movies and Kenyan products of the creative economy.
Waziri husika aliyekuwepo amehakikisha kuwa sheria za kanuni za tuzo hizi mpya zitawekwa wazi kufikia mwisho wa wiki hii.
Is to see that in the shortest time possible we have a creative economy that is free from adulteration, piracy.
Huku mswada wa uchumi wa ubunifu ukiendelea kupata msukumo bungeni, ni wazi kuwa mwaka huu mfuko wa msanii utapewa nafasi. Michelle Mwangi, TV47, Nairobi.
Feature film.
Kazi safi.